Ladies and gentlemen, welcome again to my YouTube channel. In case you are watching me for the very first time, just take 1 or 2 seconds and subscribe. Hit that bell so that when I produce a video, YouTube automatically notify you. Deputy Speaker of National Assembly, Boss Shollei, amepatikana na pesa ya ufisadi. That amount worth 310 million Kenya shillings. EACC officers wakamfuata yeye ili atoe ujumbe kidogo kuhusu hiyo pesa vile ilitumika wakati alikuwa kwa hiyo ofisi. That particular deputy speaker of the National Assembly amereply kwamba she is in the government. Nothing EACC can do to her. Hii ni Kenya gani tuko nayo saa hii? Hiyo tu ndio nauliza. Do we still have a country? Do we have a country? Hii Uasin Gishu sijui wenye wako, leaders wenye wako hapo ndani, I don't know how they are thinking. Their thinking capacity, I don't know. The same same county, pesa ya wanafunzi ilikulwa, walikoniwa, whereby kuna wazazi waliuza mpaka shamba yao ili watoto wao waende wasome ng'ambo, wapate opportunity ili warudi wanunue mo shamba. Hiyo pesa ilikulwa na former governor and current, is also the current senator of Uasin Gishu. Hapo hapo Uasin Gishu ndiyo Boss Shollei anatoka. Ako brave sana. Na muliona Boss Shollei vile ana behave ile wakati Rigathi Gachagua alikuwa anakuwa impeached. She doesn't know that National Assembly is where all laws are being passed. And he is the second in that particular assembly, na yeye ndio hataki acorrectiwa. In this particular video, I'm also telling you that wewe una watch hii video, take it as a history. Immediately after election ya 2027, mutaona na tutafanya tena analysis kama Boss Shollei atalia, atalilia kwamba hii serikali yenye inakuja ni mbaya. I want to give an example. Kuna clip nilitoa kitambo kidogo, though wakati huo sikuwa najulikana. Kuna aliyekuwa Secretary General of Jubilee, Raphael Omondi Tuju. Kuna wakati alidrag sana na power, whereby kama usupport president by then was Uhuru Muigai Kenyatta, then wewe hata hautakanyaga Jubilee headquarter. As I speak right now, Raphael Omondi Tuju is the most useful, useless man in Kenya. He is the useless now. Ako useless kabisa na hizo pesa zake zote. There are certain things money can do, but there are also certain things money cannot do. For instance, kama pesa ingekuwa kitu ya kuprevent everything, Charles Biwott angekufa. Biwott angekufa. Lakini saa hii hata kama mnaona hii Kenya, mnasikianga familia ya Biwott kama iko sawa? You cannot just kill anyone just because of money. Ulizaliwa ukiwa uchi, kama uko na mkono tupu, hivyo ndio utarudi. Hizi yote tunatafuta hii ya dunia, we will leave them. But hata kama tunatafutia maybe watoto, tafutie yeye kiwango ingine Hata yeye aendelee kutafuta akiendelea. Why must you give them everything? Wao watatafuta nini? For instance, Boss Shollei nilisikia anang'ang'ana, anasema kwamba anang'ang'ana kutafutia familia hizo pesa. Why must you wait your salary and offer to your family? Kwa nini unachukua public money? Vile umechukua hivyo, hospitali ililala, barabara haijajengwa, vitu mingi sana, mashule haijajengwa. 310 million is a lot of money. 310 inaweza jenga barabara kilomita kadhaa ya ushago. Hiyo pesa imekulwa na only one person. Do we have a country? Saa hii graph yao imefika juu. I'm telling you, in 2028 their graph will be at zero level. Na hii power ikiwatokea, kuregain itakuwa ngumu sana. I don't why I'm asking myself, kwa nini hao wamedrag sana na hii power? Kwa sababu Boss Shollei hata before ilikuwa women rep wa Uasin Gishu, pia alikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, hakuwa ana behave hivi. Why must he behave like that this way? Ni kama anaonyesha kila mtu wamefika wao. In fact, kama sijadanganya, hao ndo wanaharibia William Ruto. Pengine watu wanaweza piga kelele, William Ruto is a bad man. Hao wenye wamezingira yeye ndo wanaharibia yeye. For instance, a sitting member of parliament Oscar Kipchumba Sudi anaweza enda kwa klabu yake akunywe pombe, alafu deputy president akunywe pombe, analala. Akiamuka asubuhi anapata kama Oscar Sudi ametumia message ya embarrassment, that is second in command. Which country do we have? Wale wamezingira President William Ruto, hawa ndio wabaya kabisa. I don't know which school they went to. Sijui wamesomea shule gani, sijui. You must learn to treat your opponent. For instance, wachezaji wakicheza kwa uwanja na pande moja wameshinda hao watu hao wenzao, kwa nini wawapige direct? What Kenya Kwanza administration are doing is not good for the country. And as I speak right now, we don't have the opposition wenye wanaweza waambie ukweli. Tukiendelea hii maneno ya Raila kufika kwa uchaguzi, akishashindwa anaingia kwa serikali, hii Kenya haitaendelea. A country haiwezi endeshwa na only one person. That is wrong. We have different opinions, but you can't tell me in the last 20 years mnatumia opinion ya mtu mmoja. Are you mad? Watu wa ODM, you must have a different opinion. Na a dancer, hata kama uko wewe ni dancer mzuri kiasi gani, huwezi kuwa mzuri 100% in all years. It reach a time utabore watu. Vile naongea hivi, ile ukweli yenye niko nayo, Raila hana watu kwa ground. Raila watu wamemhate sana and it has never happened. Tunajua maybe in a politics unaweza hetiwa na region nyingine, region nyingine inakutaka. Raila watu hawataki kwa region karibu za hii zote, include his backyard Nyanza. I'm from that place. I don't want him just for bad, bad governance. Amepigania vitu mingi, lakini tena anaharibu. Ni ule dogi anazaa na anakula watoto wake. What are those? Hata ungezaa. What are those?
Hata kama wewe ndo unajua kutingiza vizuri kabisa, unasikizwa, huwezi kuwa powerful all the time. Inafika wakati inafaa utoke kwa stage, uende ukapumzike. Hakuna future unatafuta saa hii. Watu wengi tukiongea hivi, watu wengi wanaleta vitu mingi eti mara oh, Raila alifungwa, alifanywa nini? For what? Kuna mtu akifungwa for what? Kuna wale wamekufa, hata Gen Z wengine wamekufa hii mwaka, sio kupenda kwao, wamejikuta kwa hii situation. Hata kama Raila alikuwa amefungwa, enough is enough. I'm very sure hata kama angefungwa, Kenya bado ingekuwa tu Kenya. A country will be a country until further notice. Hakuna siku Kenya itakuwa inaitwa Kenya, it will be just Kenya. Nchi itakuwa nchi with or without one or few individuals. A country will be a country. But what will differ ni nini umefanya hapo hapo ndani. Hapo ndio watu watakumbuka wewe. Lakini saa hii history ya Raila kuanzia saa hii inarudi chini, inarudi chini. Hauwezi niambia 310 inaibiwa na opposition amenyamaza na serikali wanaangalia, wanasema eti EACC inafanya kazi mbaya, yet EACC iliformiwa kwa National Assembly. We don't have a country and we are telling them that enough is enough. With those few remarks, let us meet in the next video and thank you very much for watching my video.